Sakata la Gekule bwana linaendelea kuwa ni hatamu kwelikweli mara baada ya kuonekana kwamba hii kesi imekuwa ikiendelea kulindima kupitia kwenye mahakama ya kule Manyara, huku wakili Peter Madeleka akiendelea kushinikiza hii kesi isiweze kumalizika mpaka wajue namna ambavyo kijana Hashim Ally ataweza kupata haki zake stahiki ambazo anayapaswa kuweza kuzipata. Lakini ni takribani miezi kadhaa sasa imeweza kupita, huku Paulina Gekule akiendelea pia kuzungumza na mahakamani akiwa anataka kuweza kujua nini hatima ya mwisho ya kesi yake ambayo imeendelea kusikilizwa katika mahakama kule Manyara Babati, ambako sasa ndo kesi inaendelea kunguruma kule. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu, je, ni kweli uhalisia wa hii kesi ambao Paulina Gekule ambaye yeye ana laumiwa ama anashtakiwa kwa kosa la kuweza kumuingizia chupa sehemu ya haja kubwa kijana Hashim Ally, ambayo imekuwa ni gumzo sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wengi pia wameweza kuzungumza na kuibuka na hizi hoja ambazo wakili Peter Madeleka amekuwa akiendelea pia kulishikilia hili swala ambalo limekuwa ni gumzo sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana kijana Hashim Ally ameendelea kung'ang'ania mbunge wa Babati mjini wa Chama cha Mapinduzi CCM Paulina Gekule baada ya kuwasilisha taarifa mahakama ya rufani Tanzania ya kusudio la kukata rufaa kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Manyara. Hashim aliyekuwa mfanyakazi wa mbunge huyo kupitia kwa wakili wake Peter Madeleka amewasilisha notisi hiyo katika masjara ya Mahakama Kuu Kanda ya Manyara na kupelekea Mei 7, 2024 akisema nia ni kupinga sehemu ya uamuzi huo. Hashim anapinga uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Manyara uliotolewa kwa Jaji Devota Kamuzora Aprili 15, 2024 uliotupilia mbali rufaa aliyokuwa amekata dhidi ya mbunge huyo. Alikuwa naibu waziri wa sheria na katiba. Waziri huyo alikuwa akishtakiwa kwa kosa hilo la kuweza kumuingizia sehemu ya haja kubwa chupa. Wakili Madeleka mwenyewe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, saa 2:17 asubuhi ya Mei 9, 2024 aliandika ujumbe ufuatao. Alisema rufaa dhidi ya Paulina Gekule katika mahakama ya rufani Tanzania imepokelewa katika masjara ya Mahakama Kuu Manyara Mei 7, 2024. Awali Aprili 15, 2024 Mahakama Kuu Kanda ya Manyara ilitupilia mbali rufaa iliyokuwa imefunguliwa na Hashim Ally dhidi ya mbunge huyo baada ya kukubaliana na hoja kati ya tatu za pingamizi iliyowasilishwa na mbunge huyo kupitia kwa wakili wake Peter Madeleka. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.